Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kukaribisheni tena katika wasaa huu ambapo tutaendelea kukumbushana kuhusiana na alamat qabul al-amal as-salih, alama za kukubaliwa amali njema. Tuliangalia katika kipindi kilichopita kwamba katika alama za kukubaliwa amali njema ni kuachana na madhambi, lakini vile vile ni kuto kuwa na hamu kabisa ya kurudi katika ile hali mbaya ambayo mtu aliyokuwa nayo kabla ya taa ile ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Sasa leo biidhnillahi azza wa jal tuendelee na alamat nyingine za kukubaliwa amal. Miongoni mwa alamat walizozitaja wanazuoni ni ziyadatu taa, kuzidisha taa, kuzidisha ibada baada ya ibada. Kwa hiyo min alamat alqabul huwa ziyadatu taa, katika alama za kukubaliwa amal njema ni kuzidisha taa. Amesema mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, inna min jazai alhasanati alhasanatu ba'daha, yani hakika katika malipo ya wema ni kufanya wema baada yake. Yani Allah tabaraka wa taala akikubali amali njema kutoka kwako, anakuwafikisha kufanya amali njema baada ya kumalizika kwa amali ile. Wa min uqubati sayyi'a, na katika adhabu za madhambi, as-sayyi'atu ba'daha, ni kufanya dhambi baada yake. Yani ndiyo maana mtu akiwa amefurutu katika madhambi hupigwa muhuri katika nafsi yake, naudhu billahi min dhalik, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, si hivyo bali yametia doa katika mioyo yao yale madhambi waliokuwa wakiyafanya, naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo katika alama za kwamba mtu ametakiwa uovu ni ile kuwezeshwa kufanya uovu baada yake, fanaudhu billahi min dhalik, tunajikinga kwa Allah kutokana na hayo. Kwa hiyo alama za wema, kukubaliwa amali njema ni kuwafikishwa kufanya wema baada yake, na adhabu ya uovu ni kuwafikishwa kufanya uovu baada yake. Kwa hiyo faidha qabila Allahu al-abda, sasa Allah anapomkubali mja, fa innahu yuwaffiquhu ila at-ta'a, Allah humwafikisha mja yule na humsukuma katika mambo ya kheri, mambo ya taa. Ja'alana Allahu minhum, Allah atujalie miongoni mwa hao. Wayasrifuhu anil ma'siya, na humweka mbali kutokana na ma'siya. Waqad qala al-Hasan, na amesema al-Hasan al-Basri, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, in lam takun fi ziyada, kama hukuwa katika ziada, fa anta fi nuqsan, basi wewe uko katika upungufu. Kama huko katika kuzidisha mambo ya kheri, maana yake wewe upo katika upungufu wa kuyaendea mambo ya kheri. Kwa hiyo inatakiwa kwamba mtu awe ana himma katika kufanya mambo ya ibada, ili iwe ni dalili ya kuonesha kwamba ibada zake alizofanya nyuma zimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana hizi sala zimewekewa kwamba kuna sala za kablia na sala za baadia, kwamba isiwe mtu amejitosheleza tu na ile fardhi. Funga ya Ramadhani imewekewa kwamba kuna funga baada yake, funga ya sita, lakini zaka imewekwa kwamba ni ya lazima, lakini kuna mlango mwingine wa sadaka ambao si wa lazima. Imewekwa ibada ya hija ambayo ni lazima, lakini imewekwa mlango mwingine wa umra ambao sio wa lazima, au hija ambayo ni ya sunna, wa hakadha, na namna kama hivi. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa kwamba mtu iwe anajiongezea katika mambo ya kheri, asitosheke tu na yale mambo ya lazima, na hiyo inakuwa ni alama kubwa ya kukubaliwa mja amali yake. Lakini vile vile katika alama za kukubaliwa amali njema ni athabatu ala taa, kudumu katika ile taa. Sio kwamba unaifanya katika kipindi fulani halafu unaiacha. Unatakiwa udumu katika ile taa, ni katika alama za kukubaliwa amali njema. Na hii ina faida kubwa sana, kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullah, Kwamba laqad ajra Allahu alkarim, kwa hakika Allah amepitisha, Mwenyezi Mungu mkarimu amepitisha, adatahu bikarami, kawaida yake kwa ukarimu wake, anna man asha ala shay'in, kwamba yule ambaye aliyeishi katika kitu fulani, mata alaihi, basi atakufa nacho kitu kile. Ukiwa umeishi na ibada utakufa na ibada ile. Ukiwa umeishi na dhambi basi utakufa na dhambi ile kama hukutubia. Waman mata ala shay'in, na yule ambaye ataikufa katika kitu fulani, katika jambo fulani, bu'itha alaihi yauma alqiyama, atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa na jambo lile. Atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa na jambo lile. Kwa hiyo faman asha ala taa, yeyote ambaye ataishi katika taa, kwa hiyo yaba karamullah, unakataa ukarimu wa Allah tabaraka wa taala, an yamuta ala almaasiya, kufa katika maasiya. Labda iwe katika hizo taa zake, ibada zake alikuwa hazifanyi kwa ikhlas au hafanyi kwa misingi sahihi, anafanya kwa ajili ya kuwaonesha watu, pale huenda akaondoka katika njia mbaya, naudhu billahi min dhalik. Lakini yule ambaye aliyekuwa anafanya hasa kwa ikhlas ibada, anajitahidi kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zile, basi huyu kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala atakufa katika hali ile ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Imekuja katika hadithi kwamba bainama rajulun yahujju ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuweko mtu anahiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawakazathu naqa, akaangushwa na ngamia. Alikuwa amempanda ngamia akaangushwa na akafikia shingo yake, kwa maana akafariki, famata, akafa. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kafinuhu bithawbaihi, mkafinini kwa nguo zake hizo hizo za ihram, shuka mbili, ile shuka ya juu na shuka ya chini ndo anovaa mtu aliyehirimia ibada ya hija au umra kwa wanaume. Kwa hiyo akawaamrisha masahaba wamkafini katika zile shuka zake mbili, fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiyan, kwa sababu huyu atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mwenye kuleta talbia, mwenye kuleta talbia, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo mauti yalivyomfika huyu, yamemfika yumo ndani ya ibada, yumo ndani ya ihram. Hii inaonesha namna gani alivyokuwa amethubutu katika taa, na mtu ambaye ataidumu katika taa, basi huyo Allah tabaraka wa taala atamwafikisha kufa ndani ya taa ile. Lakini vile vile katika alama ya kukubaliwa amali njema ni taharatul qalb, usafi wa moyo. Je, baada ya kufanya ibada zako unakuwa uko msafi katika moyo wako? Huna kinyongo na mtu, humchukii mtu, Hata kama mtu amekusamehe, je, uko tayari kumsamehe? Hata kama mtu amekukosea, afwan, je, uko tayari kumsamehe? Yote hii inazunguka katika taharat alqalb. Kwa hiyo katika alama za kukubaliwa mja amali zake ni kwamba an yatakhallasa alqalbu min amradihi wa adranihi, ni ile moyo kutokuwa na maradhi kabisa na yale mambo ambayo yenye kuangamiza moyo. Kwa hiyo fayaudu ila hubbi llahi taala, kwa hiyo moyo unakuwa unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqdimi mardatihi ala mardati ghairihi, na kutanguliza yani yale mambo yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala kuliko kutanguliza mambo yanayowaridhisha wengineo na kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa ndipo penye msingi wa hii tahara ya moyo, kwamba vipi mahusiano yako yapo pamoja na Mola wako, kwamba je, uko tayari kuacha yale unayoyapenda kwa ajili ya Allah? Je, uko tayari kufanya yale ambayo huyapendi lakini kwa ajili ya Allah unayafanya? Hii ndiyo taharat alqalb inakoanzia, usafi wa moyo unakoanzia huko. Lakini vile vile wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ikawa hampendi mtu yoyote isipokuwa anampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana, mimi nampenda fulani kwa sababu ni mtu aliyeshikamana na dini, mtu mwenye akhlaqi nzuri. Isije kuwa unampenda mtu kwa sababu anakusaidia katika maasi. Hapa hakuna mapenzi kwa ajili ya Allah, haya ni mapenzi kwa ajili ya sheitan, na mapenzi hayo hayatakiwi yawepo. Wa an yatruka alhasada walbaghdhaa walkarahia, Na kuacha kuchukia watu bila sababu, na hata ikiwa kuna sababu basi isipitilize siku tatu. Wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali kwa muislamu kumhama ndugu yake muislamu zaidi ya siku tatu. Kwa hiyo haya yote inatakiwa kwamba mtu anatakiwa awe msafi katika moyo wake, asiwe na chuki na mtu yoyote yule, na hiyo ndiyo katika alama kubwa ya kukubaliwa mja amali zake. Lakini vile vile katika alama za kukubaliwa amal ni tadhkiratu al-akhirah, kuikumbuka sana akhira. Hii ni katika alama za kukubaliwa amal. Ukishamaliza amali zako, je, akhira unaikumbuka au zaidi unakumbuka dunia? Kwa hiyo katika alama za kukubaliwa amal ni nadharu alqalbi ila al-akhirah, ni moyo kuangalia akhira, wa tadhakkuru mawqifihi baina yaday Allahi ta'ala, na kukumbuka kisimamo ambacho mja atasimamishwa mbele ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fayakhafu min as-su'al, anatakiwa mja aogope kutokana na maswali kutoka kwa Mola wake. Kwa hiyo fayuhasibu nafsahu ala as-saghirati wal-kabira, pale ataanza kuitathmini nafsi yake, kuifanyia hesabu nafsi yake juu ya dhambi kubwa na dhambi ndogo. Dhambi kubwa na dhambi ndogo zote hatodharau hata kidogo. La tahqiranna saghira, usidharau hata kitu kidogo. Innal jibala min alhasa, kwa sababu hiyo milima mikubwa mikubwa yote inatokana na vile vichangarawe vidogo vidogo tu, au moto mkubwa unatokana na zile chechea ndogo ndogo. Kwa hiyo usidharau kitu kidogo. Kwa hiyo mja ambaye anaikumbuka akhira, basi hatodharau kitu hata kidogo wala kitu kikubwa. Na aliulizwa Al-Fudail bin Iyad, au Fudail bin Iyad alimuuliza mtu katika attabiina hao, na akamwambia kam madha min umrik, umepita muda gani katika umri wako, yani una umri gani? Qala 60 sana, mtu yule akasema mimi nina umri wa miaka 60. Qala subhanallah, akasema ametakasika Allah, subhanallah, yani ameshangazwa. Mundhu 60 sana wa anta fi tariqika ila Allah, tokea miaka 60 huko nyuma wewe uko katika njia unaelekea kwa Mola wako, kwa maana iko siku utafika, utakufa. Qarabta an tasil, umekaribia kufika katika makutano yako na Mola wako. Wa'lam, natambua kwamba annaka mas'ulun, kwamba wewe utaulizwa. Fa'idda lisuali jawaban, kwa hiyo andaa yale maswali majawabu kabisa, yaandae. Ukiulizwa umri wako umetumia vipi, mali yako umetumia vipi, neema ulizopewa na Allah umezitumia vipi, yote hayo yaandalie majawabu. Kwa hiyo faqala ar-rajul, mtu yule alipoyasikia yale kutoka kwa mcha Mungu yule Al-Fudail bin Iyad, akamwambia haya, wamadha asna, sasa nifanye nini mimi ili nijiandae na hayo maswali? Qala, akamwambia ahsin fima baqiya, tengeneza umri huu uliobakia sasa, fanya ihsani kubwa, kuwa mcha Mungu sana katika huu umri uliobakia. Yughfaru laka ma madha, utasamehewa zile dhambi zilizopita, ule umri uliopoteza bure bure huko nyuma utasamehewa. Lakini jitahidi hichi kilichobakia, wakati uliobakia uutumie vizuri. Wa in asata fima baqiya, na ikiwa umefanya uovu katika huu umri uliobakia, ikiwa utafanya uovu katika huu umri uliobakia, ukhidhta bima baqiya wa bima madha, utaadhibiwa kwa huo umri ambao utaumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na katika huo umri uliopita. Kwa hiyo hapa tunapata mawaidha makubwa kwamba kwa yale ambayo tuliyopita, basi tukitengeneza hapa mbele, Allah subhanahu wa ta'ala atayasamehe yale na atatutengenezea akhira yetu na dunia yetu vile vile. Lakini ikiwa tutafanya vibaya katika hizi siku za mbele, basi tujue kwamba tutaadhibiwa, naudhu billahi min dhalik, tutaadhibiwa kwa hizi siku za mbele na zile zilizopita, naudhu billahi min dhalik. Na alama ya mwisho katika alama za kukubaliwa amali njema, sio kwamba ya mwisho kwamba ni ya mwisho, lakini katika yale tuliyoandaa ni kwamba ikhlasul amali lillah, Ni kutakasa amali zetu zote kwa ajili ya Allah, tumfanyie yeye Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kutaka radhi za mwingine wala sifa kutoka kwa mtu mwingine. Siku moja kuna mtu alitoa mawaidha mbele ya al-Imam al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ni katika wanazuoni wakubwa wa tabi'in. Faqala lahu al-Hasan, Hasan al-Basri akamwambia mtu yule, ya hadha, ewe wewe, lam astafid min mau'idhatik, sijapata faida mimi kutokana na haya mawaidha yako. Akamwambia faqad yakunu maridha qalbi, huenda kwamba moyo wangu umekuwa ni mgonjwa, kwa maana una maradhi ya kutokukubali mawaidha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad yakunu liadami ikhlasik, na huenda ikawa kwa sababu ya kutokufanya ikhlasi wewe katika mawaidha yako. Kwa hiyo hapa tunazunguka sote, mimi msemaji na wewe msikilizaji na mtazamaji, kwamba tunatakiwa tuwe na ikhlas. Mimi kwa upande wangu natakiwa niwe na ikhlas, na wewe kwa upande wako natakiwa uwe na ikhlas. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sote atujalie tuwe na ikhlas katika yale tunayoyasema na yale tunayoyatenda, ili tuweze kukubaliwa amali zetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atakabalie amali zetu, atusamehe makosa yetu, na yani atujalie tuipate janna yake. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.